Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.
Taarifa mpya ambayo imetufikia hivi punde kutoka serikalini hasa pale Zanzibar ni kuhusu ongezeko jipya la wagonjwa wa corona, ikiwa ni taarifa inayotoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Afya, tarehe ya leo. Mwenendo wa ugonjwa wa corona nchini tarehe 16 mwezi wa 4 2020. Wizara ya Afya Zanzibar inatoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa wapya 6 wa corona COVID-19 nchini na kufikia idadi ya wagonjwa 24 kutoka 18 ambao tuliwatolea taarifa tarehe 15 April 2020. Taarifa za wagonjwa wapya ni kama ifuatavyo. Moja ni mwanaume Mtanzania mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Timbweni. Wa pili ni mwanaume Mtanzania mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Magogoni. Watatu ni mwanamume Mtanzania mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa Kwarara. Wanne ni mwanamke Mtanzania mwenye umri wa miaka 58, mkazi wa Kilima Hewa Juu. Watano ni mwanaume Mtanzania mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Amani. Wa sita ni mwanamume Mtanzania mwenye umri wa miaka 55, mkazi wa Kidoti. Wagonjwa wote ni raia wa Tanzania, hawana historia ya kusafiri nje ya nchi siku za karibuni. Wagonjwa wote wamelazwa katika vituo maalum kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huu zinazotolewa mara kwa mara, ikiwamo kunawa mikono kwa maji ya kutiririka na sabuni, kuepuka misongamano na kuhairisha safari za nje na ndani ya nchi zisizo za lazima. Wizara inaomba wananchi ambao wana dalili za homa kali, kukohoa na kupiga chafya kujitokeza katika vituo vyote vya afya au kupiga simu namba 190. Ni vyema mgonjwa mwenye dalili za maradhi haya asijichanganye na wagonjwa au watu wengine, na tuache tabia ya kujitibu wenyewe, kwani kwa kufanya hivyo tutaendelea kueneza maambukizi na vifo vinavyohusiana na ugonjwa huu. Aidha, katika kipindi hiki tunawataka wananchi wale wanaofikwa na misiba wachukue tahadhari jinsi ya kuwashughulikia, kuwakafini na kuwazika maiti, na tunashauri ni vyema washirikiane na wataalamu wetu wa afya kwa kupata miongozo stahiki. Ndugu wananchi, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutulinda na kutuepusha na maradhi haya. Imetolewa na Hamadi Rashidi Mohamed. Huyu ni waziri wa afya Zanzibar. Hadi sasa jumla ya wagonjwa wa korona walioripotiwa ni 94 ukichanganya na wale 88 waliotajwa jana na Waziri Ummy Mwalimu. Aidha, wabunge mbalimbali bungeni mjini Dodoma wamekuwa wakitoa shauri mbalimbali kuhusiana na korona. Mmojawapo ni Livingstone Lusinde, mbunge wa Mtera kupitia CCM. Kadhalika yumo Upendo Peneza, mbunge viti maalum Chadema.
Na kuweza kuchangia katika bajeti hii ya utawala bora. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba niseme kwamba ninatambua kwamba serikali inafanya jitihada kupitia ofisi ya Waziri Mkuu na wizara husika katika kudhibiti ugonjwa wa corona. Ni jambo ambalo nasema tunatambua na ninawapongeza kwa kazi ambayo imekwisha kufanyika. Lakini Mheshimiwa Spika, ni lazima tutambue kwamba swala hili si swala dogo kwamba tulipuuze, ni swala kubwa sana kwa kuzingatia jinsi ambavyo tatizo linaendelea kukua. Hata nchi zingine ambazo walianza na tatizo dogo, tatizo liliendelea kukua, kukua, kukua na likawa kubwa zaidi mpaka hatimaye kusababisha hata ndani ya nchi kufa watu 2000 kwa siku, sehemu nyingine wanakufa watu 600 kwa siku. Ni tatizo kubwa ambalo kama tukifikia huko nchi yetu itakuwa imeingia kwenye hatari kubwa sana. Na Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia hilo, nimesikia kauli mbalimbali ambazo viongozi wetu wanatoa ambalo ni jambo jema. Mheshimiwa Rais ametuhakikishia kama Watanzania kwamba uchaguzi utakuwepo mwezi wa 10. Sina haja ya kupingana na hilo wala kuliongelea kwa sababu ni takwa la kikatiba. Sio rais anayepanga.
Ni takwa la kikatiba kwamba uchaguzi ufanyike kipindi hicho. Lakini kwa cha kwanza ambacho inabidi tuhakikishie wananchi wa Kitanzania ni kwamba je, watakuwa salama kiasi gani ili waweze kushiriki huo uchaguzi ifikapo Oktoba. Kutuhakikishia uchaguzi kwamba utafanyika haitoshi bila kuonesha ni jitihada gani, mazingira gani ambayo yamewekwa kisha kwamba uchaguzi utafanyika, wananchi watatoka kwenda kupiga kura kwa amani, wananchi watatoka kwenda kupiga kura bila hofu ya ugonjwa wa korona katika maeneo yao. Na kwa kuzingatia hilo, Mheshimiwa Spika, ningedhani ingekuwa hata ni busara kwa viongozi wetu kutoa kauli ya kwanza kwamba kama nchi tunajitahidi kwa kiasi kikubwa kwamba ugonjwa usifike katika hali mbaya ili hatimaye yale yote ambayo tumepanga kufanya yaweze kufanyika. Na hivyo basi, Mheshimiwa Spika, ninachoomba ni kwamba tunapozungumzia utawala bora, ningependa nizungumzie zaidi utawala bora kwa kuzingatia swala hili, ugonjwa huu wa corona, kwa sababu ndio swala ambalo mimi naona ni msingi. Tukiongelea leo kupanda mishahara na tatizo hili, bado tunahitaji pesa kukabiliana na tatizo. Tukiongelea masuala ya uchaguzi ni vyema, lakini kujizingatia sisi zaidi ambao tunagombea na kuchaguliwa bila kuzingatia haki na matatizo ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, ningependa kuomba kwamba kuwe na swala zima la uwazi katika swala la ugonjwa huu wa corona. Serikali itupe picha halisi, kwa sababu kumekuwa kuna wagonjwa ambao wanazidiwa katika maeneo mbalimbali, wanapelekwa katika hospitali za kawaida. Tumepata kusikia wagonjwa ambao wanatibiwa kupitia hospitali za Aga Khan, wengine Masana, hospitali zingine za private. Na baadaye ugonjwa unajulikana siku tatu, siku mbili kabla ya kifo cha huyo mtu, na wanakuwa wanahamishiwa siku mbili kabla katika hospitali za Mloganzila. Maana yake ni kwamba hakuna utambuaji mzuri wa awali. Kuna madaktari au manesi ambao inawezekana wakapata huo ugonjwa katika hizo hospitali zingine kwa sababu bado hawajagundua kesi wanayodili nayo ni kesi ya namna gani, na hatimaye mtu anatolewa hapo anapelekwa Mloganzila. Na ndio maana unaona kwamba watu wanakufa, taarifa ya kifo inayotolewa mtu amekufa siku mbili, siku tatu kabla mtu amekufa siku mbili, siku tatu baada ya taarifa zake kujulikana kwamba anaumwa corona, maana yake ni kwamba hata upimaji wake unacheleweshwa. Tumepata taarifa kwamba kuna watu wanatumia siku 7 ili matokeo ya vipimo halisi yaweze kutoka. Maana yake ni kwamba tunaendelea kuhatarisha hata madaktari ambao wanatibu hao watu, tunaendelea kuhatarisha jamii, tunaendelea kuhatarisha familia hizo husika. Tunahitaji swala la uwazi, lakini pia madaktari katika hospitali hizo za serikali, hizo za private waandaliwe kikamilifu kutambua na kufanya isolation ya mapema kabla hata tatizo lenyewe hajaweza kugundulika kwa mapana yake. Lakini pia vile vile tunahitaji serikali ituambie wao wana makisio gani ya magonjwa, kwamba sasa hivi tuna wagonjwa tumesekana 59. Kadiri tunavyoenda makisio yako kiasi gani? Tunawezekana tukafikia wapi? Maandalizi ni yapi? Upungufu ni upi? Mheshimiwa Spika, ukiangalia hata katika nchi zingine wanaongelea kwamba inawezekana tukafikia peak katika kipindi hiki cha mwezi, inawezekana tukawa na wagonjwa wengi katika kipindi hiki. Kutoa predictions au makisio kama hayo yanatusaidia kuweza kujiandaa kikamilifu kukabiliana na matatizo, kukabiliana na magonjwa katika maeneo hayo ya hao watu. Lakini Mheshimiwa Spika, pia hatujui tatizo hili ndani ya nchi yetu liko kwa kiasi gani. Hatujui tuna ventilators kiasi gani. Hatujui tuna vitanda kiasi gani vya kuweza kuhudumia kama tatizo linakuwa kubwa. Tunahitaji serikali ituambie ukweli, ili kama wananchi tunaamua kuchangia, tuchangie tukijua ukubwa wa tatizo na serikali iweze kuwajibika kikamilifu kuhakikisha kwamba inaweza kukabiliana na hilo tatizo la corona. Lakini swala lingine, Mheshimiwa Spika, ni swala la ushirikishwaji. Ni swala la ushirikishwaji. Katika maeneo yetu tuna watu wanafanya biashara mbalimbali. Tuna watu ambao ni wakina mama wa masoko, kuna magulio, kuna maeneo ambayo watu wanafanya minada. Serikali haifanyi ushirikishaji wa hawa wananchi, wanaambiwa fanya isolation, jitengeni, kaeni mbali. Lakini hawaambiwi ni kwa kiasi, hawaambiwi na hawasaidiwi namna gani ya kujipanga ili wakae mbali kwa kiasi hicho. Kwa hiyo pamoja na hayo, tufanye ushirikishwaji wa maeneo hayo, tufanye ushirikishwaji wa masuala ya kibiashara. Kuna watu wanaomiliki shule, leo wamefunga shule, hawana hela, kuna masuala ya kikodi. Kuna watu wanaofanya biashara mbalimbali kama Geita za dhahabu. Sasa hivi imekuwa ni ngumu kusafirisha dhahabu kupeleka nje ya nchi. Imekuwa ni gharama kubwa, wanalazimika kutoa mpaka $10,000 US kusafirisha mzigo mdogo. Sasa serikali inasaidiaje kwamba biashara iendelee, iendelee kupata mapato kwa njia nyingine, lakini huku tunaendelea kujikinga na swala zima la ugonjwa wa corona. Lakini Mheshimiwa Spika, swala lingine, watu wana haki ya kusambaa kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini kama hatutazingatia Kama hatutazingatia ugonjwa huu utasambaa, na ningependa kuomba kwamba hata tufanye isolation. Watu wa Dar es Salaam, sehemu ambapo kuna maeneo mengi, watu wasiruhusiwi kutoka kwenda kwenye maeneo mengine. Huduma za muhimu tu ndio zinaenda, kama chakula na mengineyo ndio yaweze kwenda Dar es Salaam, lakini watu wasiruhusiwe kutoka kuchanganyikana maeneo mengine, kwa sababu hatuna uwezo kukabiliana na tatizo, tusisababishe tatizo likawa kubwa zaidi. Lakini Mheshimiwa Spika, na ombi moja la mwisho kwamba sasa serikali imetangaza baada ya kupitisha bajeti ya Waziri Mkuu, wametangaza kurudia zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Mheshimiwa Spika, tusipoangalia zoezi hili inawezekana likawa ni chanzo la usambazaji wa magonjwa katika maeneo ambayo hatuna korona hivi leo. Serikali imejipanga vipi kuhakikisha kwamba watu wanaoenda kuandikisha wapiga kura katika maeneo husika hawawi chanzo cha kusambaza ugonjwa Geita na maeneo sio chanzo cha kusambaza magonjwa Chato, sio chanzo cha kusambaza magonjwa Shinyanga na kwingineko ambacho magonjwa hayajaenda, kwa sababu tunatambua kwamba hawa ni watumishi ambao watatoka sehemu moja wanahama, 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 wanahama. Kwa hiyo na leo serikali imetangaza kwamba wanapunguza mikusanyiko mingi iwezekanavyo. Wametangaza kutakuwa kuna kituo kimoja tu kwenye kila kata. Sasa mheshimiwa, watu wanaokusanyika kutoka kwenye kata nzima kuja kujiandikisha ni wengi sana. Ni lazima tu hiyo mikusanyiko itakuwepo katika maeneo husika. Sasa kama wanataka kufanya uandikishaji uendelee, ni lazima tutenge vituo vingi, sio katika kata, lakini katika vijiji, ili kuhakikisha kwamba watu wanaenda na ile distance inakuwepo na zoezi linafanyika taratibu. Na ubaya zaidi, serikali imeweka ni siku 3 tu. Kwa hiyo kama serikali kweli ina nia thabiti ya kusema tunazuia hili gonjwa la corona, tuwe wawazi, lakini pia tushirikishe wananchi, tutambue changamoto walizonazo, tutambue changamoto za kibiashara tulizonazo ambazo zinaenda kuathiri hata kodi na mapato ndani ya nchi hii, na tujue namna gani tunaweza tukasaidia na tukafanya biashara ikawa rafiki. Lakini pia kama tunakwenda kwenye uchaguzi, hebu kuanzia sasa kwenye hizo zoezi la uandikishaji, tunawalindaje wananchi kuhakikisha ya kwamba wanajiandikisha, wanakuwa salama, na serikali yenyewe kwa kuanzisha hili zoezi leo hawawi chanzo cha kusambaza ugonjwa huu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa hii ya kuchangia.
Asante sana, nakushukuru sana kwa kutumia muda.
Breez Online TV, the world comes to you.